Tulia, tulia.
Hey, huku hakunanga salamu.
Ona.
Hatuna lado.
Nimeshangaa, unajua hata ukienda kwa kanisa kama wewe ni mgeni, unaamushwangu wa kwanza, lakini hapa nimeamushwa watatu. Sasa mimi ninataka tuangalie hii maneno. Kama tunataka kuwa President Ruto aendelee kuwa rais, unataka Ruto aendelee kuwa rais, it's a democratic right that belongs to you and you have not wronged anybody for wanting Ruto to be president.
Mama ngani chome.
Lakini mimi nataka ujiulize, wanasema politics is about interest, but the question is, whose interest? Is it the person vying or the people voting?
Yes.
Kama watu wa hapa Jacaranda ujiulize, fulani akipita kura kwa upresidensi yake, interest yako wewe ni gani? Watu ambao tumejaa hapa, interest yetu haibadiliki. Affordable health care to us all, kwa sababu sisi hatunaga pesa. Education system ikuwe inaenda vizuri, watoto wetu angalau wasome, watutoe hapa Jacaranda, pia sisi tuishi Runda. Upate stima mahali yako na serikali create an environment where people can get a job. If mtu unataka upigie kura ako na hiyo maono, then you are right going ahead and voting for that person. I don't want people to mention names. I want you to close your eyes and think for yourself, what do you want? Mimi kwa msimamo yangu nimesema Rais William Ruto akisimama hapa, mimi sitataka kujua nani amesimama next. Nitapiga kura pale next.
Hapo.
Na wacha niwaeleze ni kwa nini.
Hapo, hapo. Hapo.
Wacha niwaeleze ni kwa nini hatuwezi kuwa na rais ambaye maneno yake hayaaminiki hata kwa dakika moja.
Hapo.
Hatuwezi kuwa na rais,
Sasa ndio Mjaluo.
hatuwezi kuwa na rais ambaye akiongea nchi yetu inajulikana kwa maneno mabaya.
Bwana.
I want to give you one example.
Ya.
William Ruto went to Germany.
Ah.
No, I have not.
Bwana, hii ujinga mtaleta hapa. Hii ujinga mtaleta hapa. Acha niwaambie tu.
I want to give you one example.
Hii ujinga mtaleta hapa. Sawa wewe member.
William Ruto. Yes.
Bwana, hapa ndani tunaruhusu swali. The only thing tunakuomba tu, mtu akikuja na information, kama utakubali ama utakataa.
Hajakataa. Watoto wakasha.
But swali ni lazima.
Thank you. The member is using this one tongue to twist two things here.
It's not a question, Honorable Member.
Mr. Speaker, on the first instance, the member stated that you must follow your interest, and your interest should be on question of healthcare and many other important things that affects people of Kenya, Mr.
Oya. Ah ah ma. En mar
Speaker. Mr. Speaker, at the same time, the member is stating that if William Ruto is vying against anything, he will vote for anything.
Oya. Sikuja usimama hapa.
Because William Ruto is a liar.
Kuja usimama hapa, watu watakunyang'anya simu.
Mr. Speaker, the question is, what if
Kuja hapa. Si ukuje hapa. Kuja record. Simu yako.
that so-called anything is the greatest liar than Ruto?
Ya huyu.
Will he still proceed on that, or he will now abandon his hope?
Hebu record.
Thank you, Mr. Speaker. And I thank you for asking that question. It will actually fuel my explanation to the honorable members. As we live in this country, and I want to confirm to you that among our political leaders, there is nobody who lies more than William Ruto.
Kabisa.
So
Lwedo.
there is no possibility of anybody vying against Ruto that lies more than Ruto. I was to give you an example before he came in. William Ruto stood in Germany and told them That when you come to Kenya, we have a spot where lions swim.
Wewe bwana.
Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaishi Kenya hii, kuna mtu amehudhuria michezo ya simba kuogelea? Hiyo ni uongo ama si uongo?
Ni uongo. Hapo mwezi hapo. Hey.
People power.
Power. Mwezi.
Order. Order.
You see, I have not picked anyone here.
Yako hatutaki.
This is the question.
Ananikaribishia mikono sana.
This is the question.
Order, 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 order.
You see, people,
Ongea na sauti. Bwana, wewe ni mlio wapi?
you see, people who are insinuating to want Ruto out are the one who voted Ruto in. Now, you are the Kikuyus. Now, you are claiming that Ruto, because the cutters of...
Sura ni ya Mkikuyu.
Iwe nyamaza bwana.
Order, order, order.
Question, bwana.
Ken, rudi pale.
Eh.
Now, this is the question. I am asking the question.
Wewe ulipigia Ruto kura.
Listen, be good in listening.
Sikiza tu kwa
This is the question. People who want Ruto out of this seat are Kikuyus. And you are insinuating that they want Ruto out of this seat because he is a liar. Now, this is the question. When did they learn that Ruto is a liar? Before they voted for him or this time?
Thank you. I am getting right questions and questions that are helping me prosecute the matter on the table here. There is, in human history all over the world, there is something we call a point of awakening. That's a point where you realize that the path you are taking is not right.